Upande wa benchi la ufundi, kocha mpya Young Africans ameshajiunga nayo. Folz ndio kocha mkuu ambaye ataendesha mapambano ya Young Africans msimu 25 msimu 26. Huyu kocha wanasema kwamba amepita maeneo tofauti tofauti, CV yake ni nzuri, lakini kwenye upande wa mataji bado sana. Ataitosha Young Africans kuipeleka katika group stage kama malengo yalivyowekwa msimu 25 26 kwenye kombe la Afrika?
Ya kocha kama kocha huwa hatutembelei nyota ya alikotoka. Tutatembelea na nyota aliyokuja nayo Young Africans, na atakutana na wachezaji wa namna gani. Wachezaji tulionao sisi tunawajua, uchezaji wao tunawajua, performance zao tunazijua. Kwa yeye anachotaka aje sisi atuthibitishie wataendelea kuwa na ubora huo huo bila kujua huko alikokuwa alikuwa anafundishaje. Sisi tunataka speed yetu iendelee kuwa ile ile, ufungaji wa magoli uendelee kuwa ule ule, na nidhamu ya uwanjani iendelee kuwa ile ile, kwa sababu ukichukulia miaka 4 hii Yanga ana red card 3 tu, kama sio 2 ni 3 tu. Kwa hiyo ni timu yenye nidhamu ya mpira kweli kweli. Sasa sisi hatutaangalia udogo wake, tutaangalia anachokideriva ndani ya uwanja. Hayo mafanikio alikotoka, mafanikio aliyoyapata sisi hatuyahitaji. Sisi yale yatamsaidia yeye kupata kazi. Sisi tunachotaka kitusaidie ni yale atakayofanya uwanjani akiwa na sisi. Sisi tunataka tuendelee kufurahi kama tulivyokuwa tunafurahi na makocha wazee. Kama hata tupa ula hata ule uchanga wake, udogo wake na nini, sisi hatutauangalia. Sisi tunachotaka atupe kile ambacho anacho. Basi.
Ukiangalia mchungaji, katika hawa makocha wanne ambao timu zao zinashiriki katika michuano ya Afrika, tumwangalie Fadlu Davids, tuje tumwangalie Ibenge pale Azam Football Club, tuje tumwangalie Miguel Gamondi pamoja na Folz Young Africans. Hawa makocha wote wanne, kwa desturi ya ligi yetu tulivyoizoea, makocha huwa wadumu. Nani karata yako unaitupa kwamba atakuwa wa kwanza kuondoka kwenye ligi ya NBC Premier League?
Labda sasa hiyo nitasema kichuki tu. Kwa sababu afadhali kama tungekuwa tumecheza nikaona hata katika mechi 5 au 10 ndo ningeweza kuangalia kwa mbinu za huyu, sidhani kama atatoboa. Lakini sasa hivi kuangalia usoni tu afu niwaambie huyu hatatoboa, hiyo nitakuwa hata wao wenyewe siwatendei haki. Kwa sababu Ibenge tunamjua ni kocha mkubwa kwenye Afrika. Gamondi hakuna aliyekuwa anamjua, amekuja kumjua kwa Young Africans, kafanya mambo makubwa, kaivusha, kaipeleka robo finali, kaingiza makundi, kawapiga Simba mara 2 mfululizo kama sio mara 3. Huyu naye nani huyu Fadlu Davids kafika finali, ambao ni makocha wengi wakubwa wazuri wamefika, hawajafika finali. Mimi nikiwapanga kwa rank ya nitaanza kwanza na Ibenge, afu atakuja Gamondi, watatu Fadlu, wanne ndo huyu Folz. Na huyu Folz nampa kwa sababu hana alama zozote kwangu. Ibenge ana 7 ya 10, Gamondi ana 6 ya 10, huyu nani huyu Fadlu ana 4 ya 10, huyu ana 0 ya 10 kwa sababu Folz, kwa sababu sijaona mechi yake hata moja. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu ambaye hujaona mchezo wake hata moja, huoni plani zake, huoni mipango yake, huoni formation zake.
Kwa uzoefu wa Fadlu Davids pamoja na Miguel Gamondi katika ligi ya NBC, itakuwa ni chachu ya wao kufanya vizuri. Ukiangalia Ibenge ni mgeni kwenye ligi ya NBC, lakini ukimwangalia Romain Folz naye ni mgeni kwenye ligi ya NBC. Ni faida kwa Fadlu Davids pamoja na Miguel Gamondi msimu 25 26.
Yeah, kiukweli ni kwamba hawa watu sasa ndo tunaenda kujua nani mwenye uwezo halisi wa kufundisha. Kwa sababu Davids tunaweza kumhukumu kwamba wachezaji aliowasajili wengi aliwakuta, lakini sasa hivi anachagua mwenyewe. Na huyu Gamondi, wachezaji walioko Singida Stars, kocha yote akienda anakuwa mzuri. Kwa hiyo hawa wawili sasa ndo watataka watudhihirishie kwamba ni nani bora, ni nani ana mbinu sahihi na nani mkocha mkubwa katika hawa, katika matokeo. Mimi angalizo langu tu ni kwamba marefari sasa hivi waache kupendelea timu. Mtu akifungwa afungwe kweli, ili tuweze kuona ujuzi halisi wao makocha wanne. Sio Simba kapata goli alieleweki linakubaliwa, Singida akipata goli alieleweki linakataliwa. Kama umeamua kukubali goli alieleweki, kubali kwa Simba, kubali kwa Singida, ili sasa tuone makocha hawa ni nani ambaye ana uwezo halisi wa kufundisha. Tuwasibebwe na matokeo ya nje. Hivyo hata wao wenyewe watasononeka, kwa sababu mtu kama Ibenge ni aibu kushika namba ya 5 kwenye Azam ambayo ina kila kitu.
Lakini sio anashika kwa sababu ya uwezo wake, anashika kwa sababu Azam kukataliwa magoli yake. Hiyo haitaleta afya katika mpira, na mpira wetu hatutaukuza, tutaendelea kuudumaza. Wao wachezeshe, waangalie sheria zao 17, na huyu naye aangalie vyeti vyake vinambeba vipi katika mafunzo aliyoyapata. Sio timu inapata ushindi mnainyang'anya ushindi kwa sababu sio chaguo la timu yenu mnayoipenda. Hiyo sisi hatutakubali na wala hatutaona faida ya kuwa na makocha wakubwa kwenye ligi yetu.
Katika timu shindani kwenye ligi yetu ya NBC huwezi ukaacha kuitaja Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Ushindani huwa ni mkubwa sana kuelekea kwenye mbio za kupata ubingwa wa taji la NBC. Mchungaji, hapo hapo Simba Sports Club katika usajili wenyewe wanakuambia usajili wao ni wa kimya kimya, lakini sasa hivi zinasikika kwamba Feisal Salum Jayrutty ameenda kuweka mzigo kwa ajili ya kumleta pale wekundu na nyeupe. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba. Hii kwa upande wenu nyie Young Africans, ni kijana wenu yule anahamia wekundu wa Msimbazi, kwenu mnajisikiaje?
Sisi tunajisikia vizuri kwa sababu yeye ni talent yake na talent kapewa na Mungu kwa ajili ya kutafuta kipato chake. Kwa sisi hatuwezi kumletea gozigozi au kumletea roho mbaya kwenye kipaji chake. Yeye ndo anaweza kujua kwamba kipaji chake anaweza kukinufaisha, kinaweza kumnufaisha vipi. Kwa sababu wewe kama umeenda umeshindwa kumshawishi, akaja mwingine akaweza kumshawishi, basi kula alikoona kipaji chake ndo atapata faida, mwacha aende. Lakini mimi nakwambia hata kama watamsajili Feitoto, wamsajili nani, kwa Simba hii ambao wanaendelea kuitengeneza bado ina kazi kubwa sana kwa Yanga, kwa sababu nimekuambia Yanga 98% wachezaji wake bado wale wale. Ina maana hata wageni wanaowaleta wasipowaelewa wana uwezo wa kuchezesha wale wale na wakapata matokeo, kwa sababu timu ile ile ambayo imesumbua na imepata makombe yote matano bado wapo, wametoka wawili tu, ametoka Aucho na ametoka Aziz Ki. Na ukiangalia sana Aucho kwenye mechi tafu alikuwa hachezi. Kwa hiyo ina maana injuries za kila mara zilikuwa zinatukosti. Sisemi hivyo kwa maana kwamba na crash uwezo wake au unafanyaje, hapana. Alikuwa na uwezo mzuri, lakini kutokana na umri alikuwa akikimbizwa sana. Baada ya mechi mbili tatu, ya tatu ya nne hachezi. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba Yanga bado ana timu nzuri sana, pamoja na kuongeza wachezaji wengine wapya. Hao wapya mimi sijawapa asilimia sana kwa sababu sijawaona. Usajili una mambo mengi. Unaweza ukamleta mchezaji unategemea atakupa alichonacho akashindwa kudeliver. Kwa hiyo kwanza mimi bado asilimia kubwa nawapa wachezaji niliobaki nao. Ndio maana nimekuambia nimewasifu sana wa viongozi wangu kuwabakiza wale wachezaji tegemeo. Hawa wanaokuja watakuja kuongeza tu. Wasipofanya vizuri tunaweza wa kuendelea na hawa tuliokuwa nao toka mwanzo. Kwa hiyo Simba anasajili sana, sikatai. Lakini sasa hawa wanaowasajili wanaweza kuja kumpa matokeo. Kosa kubwa wanalolifanya Simba ni kuacha wengi, wanaleta wengi. Kama wanataka wajenge timu, japokuwa natoa ushauri huu bure, najua unapotea. Kama wanataka wajenge timu, wangekuwa wanatoa dirisha kubwa ili wangetoa wanne tu, wakaleta wanne cream. Dirisha dogo wakatoa watatu, wakaleta watatu cream. Kwa hiyo mwaka mzima wanakuwa na 7 cream. Dirisha kubwa likija tena wanatoa watatu, walikuwa wanapata 11 au 12 cream kubwa mno, lakini sio kwa kuleta pamoja. Kuleta pamoja lazima katika hao lazima utapata magarasa tu. Huwezi kuleta 11 wote wakakupa uwezo sawa, lazima wengine watafeli tu. Si kama walivyofanya mwaka jana. Wengine wajipa thank you wenyewe kwa sababu naona hata nikikaa hapa siwezi kupata namba maisha yangu yote, uwezo wangu mdogo akilinganisha na anayecheza naye kwenye namba moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri bado katika nafasi ya ubingwa, hata ligi ikianza leo bado nawapa Yanga. Nawapa Yanga, wa pili Azam, watatu tuwaweke Simba kutokana na ukubwa wao na ubaya ubwela, wade na mweka Singida United katika makocha waliokuja. Hii Yanga nimeiweka sio kwa sababu ya kocha, nimeweka kwa sababu ya wachezaji waliobaki, wanaijua ligi, wanajua nani. Hebu angalia makocha wanne wamekuja kwenye msimu mmoja na hiyo timu imechukua ubingwa. Wewe hapo huwezi kuona kama wachezaji ni wa aina gani.
Wachezaji wanaibeba sana timu.
Wanaibeba sana timu. Kwa hiyo kocha tutakuwa na mbinu mbovu au watazitengeneza humo humo uwanjani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa msimu unaokuja naomba sana TFF ili waweze kusimamia kanuni tuweze kupata ligi moja cream sana ya mwaka huu. Kwa maoni yangu mimi ndo hayo.
Jonathan Sowah alikuwa anaviziwa sana na Young Africans kuanzia msimu wa pili wa ligi ya 25 ilivyokuwa inaendelea, lakini Simba Sports Club inatajwa kwamba wameshapata sign ya mchezaji huyo. Kwenu ni wapi mliteleza kumkosa Jonathan Sowah, moja kati ya striker bora kabisa kwenye ligi yetu?
Ya, mimi nakukubalia kabisa kwamba chaguo la kwanza lilikuwa ni Atul Bada, chaguo la pili lilikuwa ni Jonathan Sowah, chaguo la tatu lilikuwa ni Damaro. Nisiseme chaguo, niseme watu ambao tulikuwa tumelenga kuwachukua. Unaona? Lakini baada ya kuwa ile mechi ya ngao ya Federation tulivyoona anavyowachezea kwa kiwango kibaya sana wachezaji wetu, wanataka kupigana na wachezaji wetu, tukaona huyu nidhamu yake si haiko sawa. Pamoja na kuwa wachezaji wengi wamepita wenye nidhamu mbaya, lakini tukaona huyu sasa kutokana na rekodi yake kadi nyekundu hizi zitatugharimu sana, na sisi ni ligi, ni timu yenye kutaka matokeo muda wote. Mimi naona Yanga hawakushindwa kumpata Sowah, isipokuwa walirudi nyuma kutokana na vitendo alivyovifanya siku ya fainali. Kama huyo Mwigulu Nchemba Mbondo ni member of trustees wa Yanga ameweza kuwapa bure Simba, atashindwa kuipa timu yake bure? Kwa hiyo ni kwamba Yanga walionyesha kutokumtaka, ndo maana baada ya kuwa dili lile limekuja, Simba wanasuasua na mchezaji mwenyewe ameshaonyesha kuondoka labda pale Singida, ndo akaona yule bwana amruhusu tu kwa sababu ni kipaji chake, lakini sio kusema kwamba Yanga wameshindwa, kwa sababu hata kama Simba wameweza, hawajaweza kipesa, wamepewa.
Hizi taarifa za amepewa bure zimetokea wapi?
Si kuna barua kabisa ipo imeandikwa kabisa kwamba anamruhusu kwenda Simba kwa maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe. Basi sasa maslahi mapana, kuna hela tena pale?
Yaani ina maana kwamba Simba hawajatoa pesa yoyote kumchukua Sowah.
Hata kama wametoa, si ile ambayo walikuwa wanaitaka Singida. Hata kama Simba wametoa hela, si ile ambayo walikuwa wanaitaka nani? Singida. Kwa hiyo yani hivyo tu ndo hivyo, kwa sababu anasema Singida ni tawi la Yanga, hem ngoja niwaambie kwamba huu ni mpira, hauna tawi, hauna nini, hem chukueni. Sasa kama ingekuwa Singida tawi la Yanga, Sowah si angeletwa bure tu. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo huwa tunayoongea kimpira, na huyo mchezaji si wa kwanza na Mwigulu kumleta pale, sio wa kwanza. Kuna huyu beki mbili wao ambao beki nne wao ambao amerudi Singida tena, yule amecheza pale, alikuwa mrefu namba 5 si namba 4, Kennedy Juma. Si alikuwa Singida akaletwa tu pale, walitoa shilingi ngapi? Unaona bwana. Kwa hiyo nani? Unaona bwana. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo bwana, ni vitu ambavyo vinachangia sana kudumaza mpira wetu, kwa sababu mtu anafanya mambo kwa moyo wake wote, alafu bado wanamdhihaki, wanamuona kama vile hasaidii mpira. Unaona bwana.
Shukrani sana mchungaji.
Haya, asante sana.